Mwanangu,
Leo niko viwanja vya basketball kama mnavyoona hapa. Kuna challenge nataka tufanye.
Umeona mpira ndani ya sekunde 40 mtu anatakiwa ashuti pale mpira uingie, then yeyote atakayefanikiwa hii challenge atapata kiasi cha shilingi 5,000 za Kitanzania. Hivyo stay tuned.
Let's get started.
Basi nikampata mshiriki wa kwanza na hivi ndio ilivyokuwa.
Nakuaje mwanangu? Kama kawaida. Fresh. Naona unatupa tupa mwanangu. Nimeona unaweza vizuri.
Mazoezi tunaelewa.
Mazoezi eh?
Eh,
Sasa nakuomba tuna challenge hapa.
ndio ndio.
Sasa huu mpira ulioshika huu ukiweza ndani ya sekunde 40 ukatupa ukaingia mule ndani mitupo 10, kuna shilingi 5,000 hapa.
Baridi baridi.
Baridi eh? Are you sure utaweza?
Tutaona ninavyokuwa sasa.
Ah, twenzetu.
Basi mshiriki namba moja kwa kujiamini kabisa akasema, twenzetu, mimi naweza na nitakuonyesha jinsi watu wanavyoshoot. Akaanza.
Sifuri. Moja, mbili, tatu, twende. Oh, umekosa. Muda unasogea. Oh, hamna kazi.
Basi jamaa akawa anajitahidi kurusha sana sana sana. Katika mitupo yote alipata miwili tu, mengine basi muda ukamtupa mkono akamaliza.
Oh, basi sekunde zimeisha. Sema unajisikiaje?
Amna kawaida.
Kawaida eh? Basi poa. Zoezi umelishindwa lakini umejaribu.
Sahihi sahihi.
Eh, nakubali.
Baadaye kuna mashikaji nikaona kuangalia muda mrefu sana pale, nikawafuata nikaambia, vipi na nyinyi mnataka?
Fresh.
Sasa kuna kajamaa hapa nyuma kibonge ananiambia na mimi nataka. Nikamwambia tulia, wewe huwezi bwana, wewe nakuona kabisa mwili wako haufai hizi kazi. Basi nikamwambia poa poa, haina noma, wewe nitakualika pia usijali. Ngoja amalize huyu jamaa alafu then wewe nitakuita pia. Sasa kuna mbaba hapa alikuwa anaangalia anasema na mimi pia nakuwa nataka. Nikamwambia basi ngoja amalize huyu alafu then tutaendelea.
Eh, moja, mbili, tatu. Twende.
Basi jamaa akaanza challenge, akana supporter wake hapo anamsaidia kupata mipira. Basi akawa anatupa, anatupa. Katika mipira yote alipata miwili tu kuingiza hapo, mingine yote ilikuwa ni hola. Basi kijana alijitahidi sana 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 sana, hivyo muda ukamtupa mkono akamaliza.
Basi tufanye dakika moja. Angalia, tufanye dakika moja maana ameshinda. Mbili, tatu.
Sasa huyu mbaba unaomuona hapa alikuwa analilia muda, akasema niongezeni jamani muda hata dakika moja, tukampa. Akaanza kushuti hapo. Basi katika mipira yote alipata mipira mitano. Mingine yote ilikuwa ni hola. Huyu peke yake ndo alijitahidi, alionyesha mwanga, lakini hakuweza kufanikiwa. Muda wake naye ukaisha.
Wewe mimi nakupa dakika moja.
Dakika moja nyingi bwana.
Eh? Kama unaweza kujaribu, nakupa dakika moja.
Ah, mwanangu.
Shika.
Basi mshiriki namba 4 nikampata hapo. Yule mwingine wa mwanzo alionitaka alikimbia. Ona, mbona challenge ngumu hii. Basi jamaa akaanza.
Tatu. Mbili. Moja, twende.
Basi mshiriki mwingine huyu hapa akawa anaendelea kushuti hapo. Basi akashuti akashuti, lakini katika zote akapata moja tu. Yaani huyu ndo aliotia fora kabisa. I say. Basi nakuachia muangalie jamaa jinsi anavyoteseka hapo kurusha. Jamaa alipambana kweli kweli kurusha na supporter wake hapo. Lakini mwenyewe anadai hivi sio vitu vyake, vina wenyewe. Ila kweli
Ishaisha.
basi na mimi baadaye nikaamua nipashe, si unaelewa vile vitu vya NBA, nikaamua nirushe kama najua vile, kumbe hamna kitu.
Tayari?
Basi jamaa ananielekeza hapo, oya fanya hivi fanya hivi fanya hivi, nikana narusha na mimi tukapokezana.
Shika mpira hiyo.
Eh.
Unaona?
Mm.
Yaani mpira unaotoa hapa. Umeona?
Mm.
Huu.
Kumbe jamaa mwenyewe pia naye sio vile. Lakini anyway nikaa namwangalia tu na
Ukishika kabisa mkono pap, alafu unakuja
basi nikaa narusha kama hivyo, unaona nalenga hapo. Kama fundi vile, kumbe hamna kitu. Chwap, nikasema hapa siondoki hapa mpaka nipate hata moja.
Eh.
Naitafuta hata moja nipate.
Rekodi.
Basi jamaa naye akachukua mpira akawa na dribble hapo. Kama unavyomuona anaingiza huko anatoa huko, anaingiza huko anatoa huko. Mwisho akaenda akataka danki, lakini kimo akisapoti. Basi Na mimi nikasema we we we, msinitanie. Nikajitahidi kurusha mpaka mwishowe nikaweza bwana eh.
Bwana, naondoka na hela yangu. Watu wameshindwa challenge. Sasa kwa yoyote ambaye atakayeweza na ana uhakika ataweza kufanya challenge kwa ndani ya sekunde 40 mitupo 10, eh? Au kama mwingine ambaye atakayefanya hata dakika 1, basi hela iko pale pale. Uta comment hapo chini then nitakufuata ulipo. Na kuomba cha kufanya usubscribe channel yangu, pia na kuomba ulike, comment na ushare. Okay, bye.